Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wafuasi na wafuatiliaji wa kitabu chetu hiki cha TAALIIMUL MUTAALLIM hapa katika channel yetu ya Parungu Online 2. Sasa hivi tunaendelea na darasa hii ambayo ni ukurasa wa 49, ni alfaslu alashiru fil istifada. Katika faslu hii tunataja njia katika nyenzo ambazo zitaweza kumfanya mtu aweze kupata ilmu kwa wepesi. Kwa hiyo zimetajwa njia nyingi, miongoni mwa hizo ni mtu anatakiwa awe na mihbara kila wakati. Hii ni miongoni mwa njia ambazo zitamsaidia mtu kufikia katika kuipata ilmu. Kwa hiyo katika kulitilia mkazo hilo, sami'tu Sheikha al-Imam al-Adib al-Ustadh Zain al-Islam al-Ma'rufa bil-Adib al-Mukhtari, asema nimemsikia shekhe huyo ambaye anajulikana sana kwa jina la al-Adib al-Mukhtari, yaqulu qala Hilal ibn Yasar, amesema Hilal mtoto wa Yasar, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama yaqulu li ashabihi shay'an min al-ilmi wal-hikma, nilipoona Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia maswahaba wake kitu katika ilmu na hikma. Fakultu, nikasema Hilal ibn Yasar asema alimwambia Mtume baada ya kumwona anawaambia maswahaba wake kitu kizuri, ya Rasulallah a'id li ma qulta lahum, nirudie mimi kile ulichowaambia, kwa maana urudie kwa ajili yangu na mimi nisikie vizuri. Faqala li, akaniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal ma'aka mihbara, je una mihbara? Fakultu, nikasema ma ma'i mihbara, sina mihbara. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Hilalu, e Hilali, la tufariqi lmihbara, usiepukane na mihbara, hakikisha muda wote, saa yote na popote uwapo una mihbara. Fa inna alkhaira fiha, hakika khairi iko katika mihbara. Wa fi ahliha, na kwa hao watu wa mihbara, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Maana yake kalamu, kama ni wakati wetu tuliokuwa nao, tunasema kalamu, kheri nyingi ziko kwenye kalamu na ziko kwenye watu wa kalamu. Manake lolote watakalolisikia mahali, kwa sababu wana kalamu zao, wataliandika, watalidhibiti, mambo yatakwenda. Wawassa sadru shahidu Husamuddin ibnahu Shamsuddin, alimuhusia asadru shahidu mtoto wake Shamsuddin, an yahfadha kulla yaumin shay'an yasira, kuhafidhi kila kitu, kila siku kitu kidogo, min alilmi walhikma, katika ilmu na hikma. Fa innahu, hakika yeye, maana kama atafanya hivyo, fa innahu, hakika yeye, an qaribin, punde tu, an qaribin, punde tu, maana hivi karibu tu, yakunu kathira, au fa innahu, fa inna shay'an yasira, hicho kitu kidogo hicho ukikihafidhi leo, kesho tena ukahafidhi kidogo, baada ya wiki kama ni aya moja moja, baada ya wiki una aya 7. Kama ni aya mbili mbili, baada ya wiki una aya 18. Kwa ndo akasema fa innahu, hakikacho hicho kitu kidogo, an karibi, baada ya muda mdogo hivi karibuni kitakuwa kingi. Washtara, na alinunua Isamu ibn Yusufa qalaman bidinarin, alinunua nani?
Alinunua kalamu kwa dinari, liyaktuba ma sami'ahu fil hali, ili aandike atakachokisikia pale pale. Ni njoo njoo njoo, sawa eh? Ili kile ambacho atakisikia akiandike pale pale. Fal umru kasirun, umri ni mfupi. Wal ilmu kathirun, na ilmu ni nyingi. Fayambaghi, kunatakikana alla yudayia alawqata, kutopoteza nyakati. Alla yudayia alawqat, alla yudayia alawqati, kutopoteza nyakati. Wasaati, na saa. Unatakikana kutopoteza nyakati na saa. Wayaghtanima layalia walkhalawati, na azipatie faida nyusiku na faragha, nafasi. Pata nafasi ya dakika 20. Je, umeitumiaje nafasi ile? Mmetwalii nafasi ile, mmehafidhi aya hii, nafasi ile. An Yahya ibn Muadhi Arrazi annahu qala allailu tawilu, usiku ni mrefu. Fala tukassiruhu bimanamika, usiupunguze kwa kulala kwako, maana ukilala usiku utakuwa mfupi. Umebandika ubavu hii mpaka ukishtuka adhana kumekucha. Haya, kwa hiyo usiku ni mrefu, unaweza kufanya mambo mengi, unaweza kutwalii vitabu 10, unaweza kuhafidhi aya 15, unaweza kufanya kila jambo. Usiufanye mfupi kwa kulala kwako. Wanahara mudhi'un, na mchana nao ni wenye kuangaza. Fala tukaddirhu biathamika, basi usiuchafue kwa madhambi yako. Mchana ni mweupe unaangaza, usiutie vumbi, usiuchafue kwa madhambi yako. Basi inshallah tuishie hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.